Out.
Bangiri zao, unabii wao, upako wao, angusha mapepo kwao, maombezi yao.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo Utawala wa Nabii wa Uongo Ulimwenguni. Title inasema Utawala wa Nabii wa Uongo Duniani. Na katika yote naomba nikwambie kwamba nabii ni mjumbe wa Mungu. Nabii ni mtu ambaye ametumwa kuzungumza kabla, kama tunavyomuona Nabii Yohana ambaye alitabiriwa na Isaya akisema, nimemtuma mjumbe wangu mbele yangu, yeye ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Hivyo Nabii Yohane alitangulizwa kuzungumza yatakayotokea wakati atakapokuja Yesu Kristo. Hivyo nabii ni mtu ambaye amewekwa na Mungu duniani ili kuweza kuwapasha wanadamu taarifa popote pale penye kuwa na wema ama ubaya, ili watu wasije wakaingia kwenye hatari. Lakini naomba nikwambie kwamba watumishi kwenye vipengele vyote duniani wamewekwa kwa ajili ya kumtafuta mtu mtakatifu, kwa ajili ya kumweka mtu aweze kuwa mtakatifu. Kwa maana bila dhambi Yesu asingelikuja duniani. Kama Yesu alikuja, alikuja kuifia dhambi, alikuja kuzifia taabu na mateso tuliyokuwa nayo, akaja akafa. Kwa hiyo vivyo hivyo watumishi wa Yesu lazima wawe na lengo lile lile ambalo alikuwa nalo Yesu. Kwa maana lengo moja la mtumishi, mtu anaweza kapitia ubora wa jambo kwa aina yoyote, lakini mwisho wake mtu huyo mtake aweze kuokolewa kama jinsi wewe mwenyewe ulivyookolewa. Sasa nimekwambia nabii ni mtu anayeongea kabla ya, yaani ni mtu ambaye Mungu anampea taarifa akawaambie watu, kama Nabii Yona, kina Nabii Ezekieli, akina Yeremia, akina Isaya, akina Agabo. Agabo alizungumza kitu kimoja kuhusiana na Paulo. Aliushika msipi wa Paulo akasema, akajifunga, akasema hivi ndivyo watakavyomfunga mtu mwenye msipi huu huko Yerusalem. Na hapo ikabidi tu wanafunzi waanze kumwambia Paulo kwamba tunakuomba usiende, unabii umeshasema. Ila Paulo alisema, mimi sio tu kufungwa ama kuteswa, ni tayari atakufa kwa ajili ya Kristo. Hivyo nabii ni mtu ambaye anaoneshwa kabla ya, anaona hatari, anaona wema unaokuja mbeleni. Bwana asifiwe sana. Sasa basi, nataka nikwambie kuna watu walioitwa na Mungu. Kuna watu waliitwa kweli kweli na Mungu kwenye ofisi ya unabii. Ila wakatumika kazi hiyo kwa muda, na baada ya hapo waliweza ku step back a little bit. Hiyo ikatoa matokeo chanya yaliyopo leo. Hivyo isome Mathayo. Isome Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura yake 24 mstari wa 11. Anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Bwana asifiwe. Na Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wakati wa mwisho watatokea manabii wengi, nao watawapotosha wengi. Siku zote napenda kusema moja kati ya huduma hatarishi sasa hivi kwa kizazi chetu ni huduma ya unabii na huduma za uimbaji. Hao ni watu wawili ambao wako hatari zaidi, maana hao wanatumiwa na shetani kwa kumtafuta ama kwa shetani kuwatafuta. Sasa wanasema wakati wa mwisho watatokea manabii wengi, nao watawadanganya wengi. Si kwamba hawakuwa wetu, ni waligeuka tu, kama tusomavyo katika Yohane wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 19. Anasema, ngoja nimsome tu mara moja. Waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya pili na mstari wa 19. Anasema, katika hili mfahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tuta ni sura ya pili, samahani, waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya pili na mstari wa 19. Anasema, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana wangalikuwa wa kwetu, wangalikuwa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Tunaposema kwa habari ya manabii wamekuwa wa uongo ama utawala wa nabii wa uongo, si kwamba hawakuwa wa kwetu. Nataka nikwambie, katika huduma zote za Mungu hakuna yoyote ambaye alianza kuzungumza mambo ya Mungu ambaye hakutumiwa na Mungu. Yaani hakuna yoyote alianza kumtaja Yesu Yesu ambaye Yesu kweli hakumtembelea. Ile tu nguvu ya kukuambia umtaje Yesu, huyo jue ni Yesu mwenyewe. La shida ni wengi waliingia hivyo, lakini wakaja wakabadilika. Sasa sababu tatu ambazo zinafanya manabii kupotea ama manabii kuwa wa uongo kweli. Sababu tatu. Hapa nitaomba unifuate vizuri, kiumbe wa Mungu. Sababu ya kwanza iliyowafanya manabii kupotea ni sifa. Sababu ya pili ni watu waliotaka kufanya muujiza kwa wakati wao, au walitaka kumlazimisha Mungu kutenda kama jinsi wao wanavyotaka. Na cha tatu ni watu wanaotumika kwa ajili ya tumbo zao, ama ni watu wanaolenga fedha za watu. Nianze sababu ya kwanza, sifa. Kinachowafanya manabii wengi leo kuwa manabii wa uongo ni sifa. Unajua, mmoja kati ya jambo ambalo linaweza likakufanya upotee pasipo kujijua ni kusifiwa sifiwa. Yesu mwenyewe alisema, sihitaji sifa kutoka kwa binadamu, maana ninayajua yaliyo ndani yake. Aswa mwanadamu ambaye anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Manabii wengi kilichotokea ni kwamba ni watu ambao walipenda kusifiwa, walipenda kusifiwa, walipenda kushabikiwa. Katika hilo, kama jinsi unavyojua, asilimia nyingi ya wanadamu wanaposifiwa anakuwa anapoteza uelekeo kabisa. Mimi nasemaga kwamba siku moja nilikuwa nipo kanisani mahali. Nilipokuwa pale, kuna kijana mmoja aliimbisha vizuri. Nikawa nimeguswa tu, nikaenda nikamtolea sehemu ya fedha. Ndugu, huyo kijana nilijikuta amepoteza control.
He Mungu, kwa nini hivi? Attention yake kwa nini yote imeenda kwa fedha? Ndio maana watu wengi kwenye Biblia ni watu ambao walikataa sifa za kutoka kwa watu kadha wa kadha. Ni watu ambao hawakutaka kusifiwa na mtu wa kila aina, maana walijua kiasili nyuma ya sifa kuna anguko. Nyuma tu ya kila sifa ambayo tunasifiwa, hongera mtumishi, nimebarikiwa, kuna anguko. Sasa kinachowafanya manabii wengi wapotee ni sifa wanazosifiwa. Kusomea kitabu cha Matendo ya Mitume 16:16. Anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kugua kwake. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akigeuka akamwambia yule pepo na kuamuru, mtoke kwa jina la Yesu. Akamtoka saa ile ile. Mimi nimeona sifa imekuwa ni sababu ya wengi kupotea. Huyu ni Paulo na mitume wengine walikuwa wakienda kusali, na walipokuwa kwenye safari zao kulikuwepo na mtu aliyekuwa na pepo aliyewafuata nyuma. Ndugu yangu, pepo ana uwezo wa kuona pote. Pepo anakufahamu kama umeokoka, na pepo anakufahamu kwamba wewe ni mpagani. Asikudanganye mtu kisa mtu tu anakuambia kwamba wewe ni fulani, wewe ni fulani. Hapana. Shetani pia anaona katika roho, maana shetani pia ni roho. Sasa mtu wa pepo alipoona, aliona kilichokuwa ndani ya kina Paulo. Alichokifanya, akaanza kusifia, watu hawa ni watumishi wa Mungu. Swali ambalo naomba ujiulize, kwa nini baada ya kina Paulo kusifiwa walikataa na wakakemea ile pepo? Kwa mtumishi ama kwa nabii, sifa inampoteza kwa sababu anapokea sifa za kutoka kwa kila watu. Shetani hawezi akakusifia kama umempiga. Shetani anakusifia kama unaona unaitenda kazi yake. Bwana asifiwe sana. Na maana hata kwenye mitandao watu wanaowafanyia promotion ni watu ambao wanajua wanasambaza spirit ya zinaa. Sasa manabii kwa kupenda sifa, hiyo imekuwa ni sababu ya kuwafanya kuanguka. Sifiwa sana nabii fulani, nabii fulani, hilo inakuwa ni sababu ya wao, kwani watu ambao unajikuta tu wanataka kuyafanya mapenzi ya watu ili waweze kusifiwa. Ujiulize, waimbaji wengi wa gospel walianzaje? Manabii wengi walianzaje? Walianza tu vizuri na Mungu. Baada ya sifa kuendelea, ninabarikiwa na nyimbo zako, hongera, walipotea mazima. Kwa hiyo epuka sifa. Kama wewe ni nabii unanisikiliza, epuka sifa. Epuka sifa. Sababu ya pili ni watu ambao wanataka miujiza, wanataka kuperform miracle kwa haraka, au wanataka kumlazimisha Mungu kutenda kwa wakati wao. Ndio maana si ajabu unawakuta kwenye mikutano yao anatoa tangazo inayosema vipofu wataona, viwete watatembea. Hiyo ni lugha tu wanaotumia kwa kuvutia watu. Sasa matangazo yametoka kwa namna hiyo, vipofu watakuja, viwete watakuja. Wakifika pale wana expect kupata miujiza waliotangaziwa. Kwa hilo wanataka kumlazimisha Mungu atende. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu atendi kwa ramani yako, bali Mungu anatenda kwa ramani yake yeye, kwa mida na wakati anaojua kwamba hapa ninaweza nikafanya hiki sasa. Wengi wanaona kwamba Mungu anawatelekeza kwa sababu wanamtaka Mungu kufanya kwa wakati wao, wakati Mungu ana mambo yake anayoyapangilia, kila kitu na wakati wake, yeye anajua yote.
Sasa unakuta nabii hajaambiwa chochote na mtu, Mungu hajamwambia chochote kuhusiana na mtu, yeye anajitia kujua, nitakuponya, nitakuombea, nitafanya hivi. Ule mtu anapokuja anakuta mambo hayatiki. Hiyo sababu zara moja la wao kutaka kutenda miujiza imewapelekea walio wengi kwenda kujiunga na Freemason ama kutafuta nguvu za giza za kuweza kuperform nazo. Kitu kimoja nataka nikwambie, shetani hawezi akamuongoza Mungu, ama mwanadamu hawezi akamuongoza Mungu kwamba Mungu ufanye sasa hivi. Mungu anafanya kwa wakati wake. Ndio maana hata Yesu alikataa kuongozwa na shetani. Si kwamba hakuwa na uwezo wa hata kama angeligeuza asingekula, lakini alichokataa ni kutenda ambacho shetani anachomtaka kutenda. Kama hujaambiwa kitu na Mungu, usijitii kwamba umeoneshwa kitu. Kwa hiyo wanataka miujiza ya haraka, ndio maana wanajiunga na Freemason. Ndio maana kumeingia hadi mitindo ambayo wanaita kwamba hii ndio kitu ambacho tunaendesha nacho huduma leo cha kuwasaidia watu. Lakini mimi naomba nikwambie, manabii wengi wamepotelea hapo hapo. Baada ya kuona Mungu atendi kwa muda wao wanaotaka, wanaamua kwenda kutafuta nguvu za giza ili wawe wanatenda mapenzi yao wala sio mapenzi ya Mungu. Na sehemu ya tatu, manabii ni watu ambao wamegeukia tumbo zao, watu ambao wana tamaa. Haya yote sifa kutenda miujiza, lengo lao ni moja, washibishe matumbo yao. Nitakuja nikuonesha hapa kazi ya nabii. Nitakuja nikuonesha kazi ya nabii. Maana unabii kweli, nabii kweli anafanyeje? Nishakwambia miujiza ni sehemu tu, lakini yani miujiza ni kitu ambacho kinamfanya mtu tu ashawishike na kile unachokitenda. Bwana sifiwe. Sasa tamaa, wanakuwa ni watu wenye kuwa na tamaa ya fedha, na hii inakuwa ni shida. Kama kwenye Wafilipi sura yake ya 3 mstari wa 18 hadi 19 anavyosema ya kwamba hao Mungu wao ni tumbo, mwisho wao ni uharibifu. Lakini pia kwenye Mathayo 18 anasema, 18 anasema, nyie pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo, mmepewa bure tu, mmepewa bure, saidianeni bure. Hili limefanyiwa kinyume leo. Ukienda kuombewa kwa nabii unaambiwa toa kwanza 5,000. Hii inakuwa ni shida. Unakuja kuangalia, unaenda kwa nabii na matatizo, unarudi na matatizo. Kwa hiyo manabii, mambo matatu yanayowafanya kuanguka: wanataka sifa, wanataka kumlazimisha Mungu kutenda, Mungu asipotenda wanatafuta nguvu za giza. Na tatu ni watu wenye kuwa na tamaa, tamaa ya mali, tamaa ya fedha na kujipatia faida kwa ajili ya watu. Ndio maana wamemiliki hadi makanisa leo, ila manabii wa zamani hawakumiliki kanisa. Niambie kanisa la Yohana, niambie kanisa la Isaya. Hakuna nabii aliyemiliki kanisa. Basi kazi wanaoifanya manabii leo sio kazi ya Mungu, bali ni kazi ya shetani. Usomee andiko la Yeremia. Yeremia 23 mstari wa 21 hadi 22, nitaruka 25 27. Namsoma Yeremia 23:21. Anasema, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikiliza watu wangu, ndipo wangeliwasikilizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Sikiliza hii. Anasema yeye hakuwatuma manabii hao, wala yeye hakusema na manabii hao, maana wangelikaa katika baraza la Mungu, wangeliwasikilizisha watu wa Mungu kuziacha njia zao mbaya. Ndiyo kazi ya nabii hiyo. Hiyo ndiyo kazi ya nabii. Kazi ya nabii ni kumsikilizisha mtu aziache njia zake mbaya, wala sio kumwambia haya hapa mnaowaambia hapa. 25 anasema, 25 anasema, nimesikia waliosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao ni wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe. Yesu asifiwe sana. Wanasema nimeona ndoto, nimeona ndoto. Hao ndio manabii hao. Kitu kimoja ambacho wanachotudanganya kwacho, nimeona kesho yako, nimeona mafanikio yako, nimeona nyumba yako, nimeona ndoto, nimeona ndoto. Lakini la hasha, Mungu hakuwatuma. Ndio maana unakuta asilimia nyingi ya manabii leo wanachokwambia ni kesho yako nimeiona, mafanikio yako nimeyaona, nimeiona nyumba yako, mchumba wako, nimeona yule anakuroga, mama yako mkwe. Ndugu, kazi ya nabii si hiyo. Kazi ya nabii kabisa ilitakiwa amtoe mtu kwenye mateso tu fulani, amlete kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nirudie tena hapa kwa 22 hapa. 22 hapa anasemaje hapa? Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikilizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Hii ndiyo kazi ya nabii. Mungu anasema manabii wangekaa kwanza kwenye baraza la Mungu, wangekaa kwanza kwenye maombi, wangejua. Je, Yesu asifiwe sana. Sasa leo tumedanganyika pa kutosha wapendwa, na manabii wameweza kutuvuruga vya kutosha, na ni moja kati ya watu ambao wanafanya watu wawe na mioyo ya kiburi. Yani ni watu ambao unakuja tu kuangalia, wanafanya watu waishi maisha ya hovyo, wakiwaaminisha ya kwamba kustawi ama kufanikiwa ndo kukubaliwa na Mungu. Hapana. Yesu asifiwe sana. Hapana. Hapana. Watu wa Mungu. Kwa hiyo niendelee. 27. Wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomzidishia kila mtu na jirani yake, kama vile baba zao walivyo lisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Bwana asifiwe sana. Ndugu, najua tunaaminishwa sana na manabii wetu. Ukienda kwa nabii fulani utapata hiki. Mpendwa, nimeshakwambia hapa, cha kupata hapa cha muhimu ni wokovu, wala sio kingine chochote. Yaani nabii yoyote ambaye anatoa vitu vya muhimu kabisa, atoe wokovu kamili, awaambie watu waokoke. Sio nabii ambaye anakuja anazungumza zungumza vitu vya mafanikio, wa chumba, fedha. Hapana. Hapana. Sasa nishakwambia kusaidia tu jambo moja kwamba hakuna kesho nzuri juu ya mwenye dhambi. Hakuna kesho nzuri juu ya mtu wa aina yoyote mbaya. Haijalishi umetabiriwa na nani. Kwenye kitabu cha Mathayo 7:15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu ambao wanavaa ngozi ya kondoo kumbe ndani ni mbwa mwitu. Manabii wa uongo ama manabii ni watu ambao wana sifa ya kutuaminisha makubwa wakati wao wenyewe kumbe ndo wanayahitaji. Nimalize kwa kusoma kitabu hiki. Hakuna kesho nzuri juu ya mtu mwenye dhambi. Hakuna kesho nzuri juu ya mtu mwenye dhambi. Wafalme wa Kwanza 22. Wafalme wa Kwanza 22 na mstari wake wa 6. Nitaruka 34, 35. Inasoma: Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwako mfalme. Turuke. Ngoja turuke 30 na ngapi? 34 hadi 35. Anasema, mtu mmoja akavuta upinde wake kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akawaambia, mwendeshe gari lake, geuza mkono wako. Akamwendea mwendesha gari lake, geuza mkono wako, unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Pigano likazidi siku ile, mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami, hata jioni akafa. Damu yake ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari. Kwa nini nimesoma hiki kitabu? Kule 22:6 anakwambia mfalme anakusanya watu. Alipowakusanya watu aliwauliza, je, nishuke niende nipigane vita? Manabii hao walisimama na kusema, kwea, nenda wapigane vita. Bwana asifiwe sana. Utashinda. Ndugu, kwa manabii wenu wote hao, hakuna nabii ambaye anauaga anamwambia mtu ukifanya hiki kitatokea hiki. Anakuambia tu ni ushindi wako kesho, unashinda kesho. Ila mimi ninachotaka uelewe mahali hapa ni kwamba hakuna kesho nzuri na kwa mwenye dhambi, ijalishi umetabiriwa nini. Ndio maana Mungu amesema wangetamka neno langu, wangetamka neno langu, watu wangeweza kuokolewa. Shida matabiri yenu mengi yameendana na tamaa za watu. Sasa basi, alipoenda hapo ilikuwa ni baada ya Mikaya kumuonya. Mikaya alimwambia, ndugu, ukienda huko utakufa. Utakufa. Akaamuru Mikaya awekwe ndani, naye Mikaya akasema sawa, kama mimi sijasema na Mungu utarudi huko. Alipokwenda, Biblia inasema kuna mtu alimpiga mshale naye mfalme akafa. Ninachotaka kuambia ni kwamba hakuna kesho nzuri juu ya mwenye dhambi. Mfalme alifuata utabiri wa manabii, lakini mwisho wake akaambulia kufa. Ndiyo jinsi walio wengi mnavyofanya. Yaani mnakwenda kutabiriwa, mnakwenda kutakiwa mema kila wakati, lakini mwisho wenu ni wa taabu na mateso. Hii ni kwa sababu mmekataa kutembea kwenye mstari wa Mungu aliyokusudia na mnazifuata njia na tamaa za manabii. Nishakwambia hakuna kesho nzuri juu ya mwenye dhambi, bali Mungu anachotaka ni mtu mwenye dhambi kwanza atubu, kama ilivyoandikwa, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Na kwamba usiangalie manabii hawa, manabii wanaojitokeza pande zote hawa. Hawa tu ni wapiga pesa, wanatumia tumbo zao hawa. Muangalie Mungu. Badilika kwanza. Unajua baraka ya kweli ya Mungu inakuja na mabadiliko. Maana Mungu anakutaka kwanza ubadilike, alafu baadaye akubariki. Hii sina mengi. Angalia ni nani uliye chini yake. Angalia umepata faida gani. Faida sio ya magari, machumba, wachumba. Faida ni ya moyo wako, unafaidikaje? Na kwa kuashiria ya kwamba kweli hao manabii ni watu ambao wana nguvu za giza za kwao. Unakuta wanadi wapambe. Ndugu, wanawadanganya ya kwamba wanatoa pepo. Ila maana halisi ya kutoa pepo sio huko kupiga piga mikelele. Maana halisi ya kutoa pepo Ni kutoa tabia chafu ya mtu, ni kumtoa mtu kwenye tabia ya uchafu na kumleta kwa Yesu. Huko ndiko kutoa pepo. Kutoa pepo sio kumfanya mtu aanguke. Hao wana karama tu za kupandisha pepo, wala si kutoa pepo. Kutoa pepo sio kumwangusha mtu chini. Kutoa pepo ni kuangusha mtu chini, kumbadilisha kwenye tabia aliyokuwa nayo. Niambie, umeanguka mara ngapi kanisani mwenu? Umebadilika nini? Umebadilika nini? Shikeni Yesu, shikeni Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta wameshaweka na mabodyguard. Tena wanaweka watu majiant kabisa ambao unajua huyu hata pepo hapa akijaribu kuleta vurugu wa jamaa wanamshika. Manabii wenyewe waoga. Anaenda kumstua pepo, alafu anakuwa anasema out, out, akitaka kuja wapambe wanashika. Kama kweli huyo nabii ana nguvu ya Mungu huyo, acheni basi wapambane na pepo tuone. Maana Yesu hawakumsogelea na mtu yote wa pepo kama hivyo, alikuwa na mamlaka. Sasa sisi tuna wapambe tu kwa kuonesha kweli hata Mungu mwenyewe tunayemwamini kama ni Mungu kweli hatumwamini. Sasa mimi niombe tu kwamba manabii, fanyeni kazi ya Mungu ya kweli ya kuwaleta watu kwa Mungu na watu watubu. Na nyie watu acheni kufuata miujiza, dunia imeharibika hii. Takeni sana kwanza kuona mioyo yenu imekuwa karibu na Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.
Ni magumashi, ni magumashi, ni magumashi. Chumvi zao, mafuta yao, vitambaa vyao, upako wao. Sasa tumejua, tumeviona, vilikuwa wapi wakati wa korona? Ndiyo maana tunasema tumejua, tunasema tumejua, hata wawe wengi tunasema wawe mkondo na wakubwa, watu wao watukane, waseme tuna wivu, bado matusi hayo tumejua. Sasa wote tuseme, kwani tumejua ukweli, tumeona walivyotulia tuli. Oh, chumvi zao, mafuta yao, upako wao, muujiza yao, kwani vilikuwa wapi wakati wa korona? Hivyo tumejua ni magumashi. Oh, sitika zao, bangili zao, unabii wao, upako wao, angusha mapepo kwao,